Yenu.
Teremuka.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine, hakuna wokovu katika mwingine.
Aha. Soma andiko. Endelea. Aha. Soma andiko. Yaani hakuna wokovu. Mwalimu wangu kidogo tu. Sasa anatafuta wokovu kwa mwingine. Anasema kuna Mungu ambaye amempa Yesu watu. Maandiko anasema hakuna jina jingine na hakuna wokovu kwengine.
Hakuna jina lingine kwa mwingine, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote.
Soma andiko. Aha.
Sasa kasikia, kwa maana hapana jina jingine sasaka chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipatalo sisi kuokolewa kwalo.
Awaye yote, kwa maana wapi? Kumbe hakuna jina jingine isipokuwa Isipokuwa,
Sisi kuokolewa kwalo.
soma andiko.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
Aha. Maliza tu mwalimu wangu. Mwisho tu malizia tu hapo.
Asante.
Sasaka hakuna jina jingine ambalo unalotudai isipokuwa jina la nani?
Lipasalo la Yesu Kristo, Mungu mkuu.
Lakini mwalimu wangu, tumuonyeshe tu kwamba Yesu ni Mungu mkuu.
Ndiyo kabisa kabisa,
Aliandaa makao, si ni kweli? Na katika makao yake mwalimu wangu lazima tutoe watu wameenda mbingu.
mbinguni
Tunamtolea watu leo wako mbinguni tena kwa Yesu.
kabisa.
Mwalimu wangu, Ufunuo wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Ndiyo. Ufunuo wa Yohana 4, Ufunuo wa Yohana 4 aya ya kwanza.
Yaani mbingu ya Yesu aliyoiandaa mwalimu wangu,
Ana watu wako, anawapeleka watu huko.
tayari kuna wazee 24.
Baada ya hayo naliona kabisa.
Mwalimu wangu, ngoja kidogo. Ufunuo 4 ukianzia 1 mwalimu wangu, kuna wazee 20 mbinguni, si ndio?
Ndiyo.
Sasa Sasaka na yeye na Mungu wake akuja nitolee wazee wawili tu kwa mbingu ya Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma andiko.
Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, mbinguni, mbinguni kwa Yesu Kristo, na sauti ile ya kwanza.
Aha. Ati wapi? Ati wapi? Soma 4. Soma 4 mwalimu wangu, soma 4. Achana na hiyo, soma.
Aya ya 4 inasema, na kiti cha enzi na juu ya vile viti naliona wazee 24.
Teremuka. Aha. Kumbe mbinguni kuna nini?
Wazee 24.
Kumbe mbingu ya Yesu kuna nini?
Kuna watu kule mbinguni kwa Mungu wetu.
Sasa mwalimu wangu, Sasaka na majini yote na Waislamu wote wakija hapa watuonyeshe mbingu yao.
Amina, amina. Kabisa. Watu onyeshe mbingu yao ina nani, iko na nani?
Iko na nani aliyetangulia huko? Maana Enoko na Elia mwalimu wangu walienda wapi?
Ndiye mbinguni kwa Yesu.
Lakini hii mbingu mwalimu wangu, huenda kuna Waislamu hawajui ni nani aliyeitengeneza.
Kabisa.
14:1 kitabu cha Yohana.
14:1 Yohana 14, msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu.
Soma andiko. Soma andiko.
Sasaka, usifadhaike moyoni mwako.
Soma andiko.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Aha. Teremuka.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Aha. Soma. Maana kumbe Yesu aliandaa.
Basi Yesu anasema mahali, makao tena mengi.
Kumbe Yesu aliandaa. Kumbe Yesu aliandaa. Sasa mwalimu wangu, hawa Waislamu na akili zao, kuna nabii anaweza jenga mbinguni, utampelekea simiti huko mbinguni.
Ndio. Nani nabii?
Barikiwe sana.
Nani nabii aliye na mbingu yake?
Haya. Haya, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Unajua nafurahi kwa nini? Nafurahi kwa sababu Mwalimu Kasina alipokuwa hapa nikatoa andiko 14:28 kitabu cha Yohana, nikasema baba ni mkuu, nikasema ni Mungu, asema hapana, huyo ni baba. Huyu kijana amekuja hapa naye akatoa andiko kwamba Yesu ameenda kuwaandalia mahali katika makao kwa Baba. Swali, huyu kwa Baba ndio kwa Mungu. Akishamaliza kuandaa atakuja awachukue. Swali, huyu Baba ndiyo nani? That's my question. Huyu baba ndio nani? Niliposema kwamba baba ni Mungu, baba ni Mungu, Kasina akasema hapana, umedanganya. Huyu shaka akasema ni baba ni Mungu, akasema hapana. Sasa sikizeni wa Kristo na Waislamu. 20:17 Yohana.
Kabisa kabisa, hapo sawa kabisa.
Haja bwana waambie ni wanafiki. Hawa ni wanafiki wakubwa. Soma andiko.
Inasema Yohana 20:17 inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa
Now. Ndiyo. Yesu akasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Watu jini yenu inaleta tabu. Ina 2 1 2 1 2.
Na twende mwalimu wangu.
Lakini inaenda kwa ndugu.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Naam, naam.
Usitumie kifua mwalimu, ukitumia kifua akana nguvu wako.
Unajua pia ni waves, unajua mwalimu. Inasema inaenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Naam. Nenda kwa ndugu zangu kawaambie. Hebu shika hii, simamisha muda jamani. Shika hii peleka huko.
1 2. Wacha nitasoma ikiwa huko. Wale pale naona kama amekuja na vidude na mairizi kwenye viuno.
Haya.
Inasema wacha nisome nipite hapa hapa.
Now.
Inasema mwalimu, Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ndiye Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, Mungu wa Yesu, Mungu wa Yesu ati
Yesu akasema usinishike, lakini naye twende nani? Kumbe baba ni nani? Kumbe baba ni nani? Na Kasina amesema kumbe si nani? Wewe Kasina, muogope Mungu wewe, wacha kudanganya Wakristo.
ashindwe,
Yesu asema kwa Mungu wangu, maliza.
naye ndiye Mungu wenu,
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu, Mungu wa yetu ndio Mungu.
wetu, wetu
Kumbe sisi na Yesu tuna Mungu ngapi?
mmoja.
Nani akufundisha Yesu ni Mungu wewe?
Alafu yeye anasema Yesu Mungu.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Lakini lazima watu kama hawa wapatikane ili waende motoni. Mwalimu wangu, sura ya 5 aya yake ni ya 72.
Naam. Aya yake. Hebu nipe Qur'ani hapo.
Twende haraka haraka.
5:72 Qur'ani.
5:72 inasemaje?
Inasema na nifuatie, inasema hivi. 5:72.
Inasemaje?
Nishafika mwalimu.
Na makafiri wanasema
Na inasema
wale waliokufuru.
72. 72 na inasema iko huku. Inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema
Qur'an inasema wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa Yesu mwana wa Mariamu.
Kwa hivyo Qur'an inasema ukisema we Yesu ni Mungu, we ni nani?
Kafiri,
Kwa hivyo ili Qur'ani iwe tiki, lazima upatikane watu duniani waseme Yesu ni Mungu, ndio wewe nani?
kafiri, sawa
Ili Qur'ani iwe Qur'ani ingesema watu wote Yesu si Mungu, Qur'ani ingekuwa ni ya uongo. Lakini kwa Qur'ani ya kweli lazima upatikane makafiri duniani waseme Yesu ni Mungu, ndio Qur'ani iwe.
kabisa, kweli.
Ndio hawa sasa, kafiri mkubwa kuna kipara huyo. Motoni unaenda rafiki yangu. Kwa hivyo Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni heshima tunajua. Kazi yake ni kubwa, alitumwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani na Biblia inakubali. Mwalimu wangu, shida yao ni moja tu ambayo hujawahi kuelewa mpaka leo.
Na
Mwalimu wangu nisomee kitabu cha Rumi 1:26.
1:26 Warumi.
Tuone mwalimu. Alafu akasema Yesu ni Mungu. Hebu tumieni akili. Yesu amekaa ndani ya tumbo ya mwanamke miezi 9 kwa imani yao, kwa Mariamu. Si kweli Waislamu?
Kabisa.
Wakati Mariamu alikuwa na mimba, Yesu yuko ndani. Mariamu alikuwa anaomba nani? Ambaye yuko ndani ya nini?
Tumbo.
Alikuwa anaomba na Mungu ako ndani ya tumbo lake. Hawatumia akili jamani. Alafu juzi waliweka mada hapa, akatuambia Yesu amekufa msalabani. Siku tatu alikuwa ndani ya kaburi. Wakati Yesu ambaye ni Mungu yao akiwa ndani ya kaburi, nani alikuwa anaendesha dunia? Hai, hata akili ya duniani bwana hatumii. Mwalimu, takbir.
Allahu Allahu Akbar.
Takbir. Muda wangu naambiwa umekatika. Naomba kuongea na Waislamu. Waislamu takbir. Ujumbe umeeleweka hujaeleweka? Tumeshafahamika. Sisi ni kuomba mwenye, sisi ni kufikisha tu. Naombeni kwa ajili ya Allah kama tulivyotangaza siku zote. Inshallah utafikiri kesho ndio mwisho wa mkutano. Fununi nimesikia. Kesho.
Utuambie sisi ni kina.
Haya, kwa hivyo naombeni kwa ajili ya Allah Waislamu ambao tumehudhuria hapa, tunaomba support zenu. Tukijua kwamba sisi ni wageni, tumejitolea kwa ajili ya kuja nusura, tumeitwa na Waislamu kwa ajili ya jambo hili. Tukiondoka jamaa walikuwa wanafuruga sana. Na hata sasa tukiondoka wanafuruga tu, si kwamba yani tukiondoka tu washaanza mpaka saa 3. Oh Qur'ani, oh mtume, oh Qur'ani, oh mtume. Sasa hiyo nafasi tumekuja kuziba wasipate nafasi ya kutukana Uislamu. Kwa hiyo naombeni kwa ajili ya Allah nipate support zenu, tupate transport ya kwenda kurudi inshallah taala, na wakishamaliza mimi nitakuwa ni mwenye kuondoka na kurudi katika shughuli zangu za kawaida. Kwa hivyo naombeni Waislamu inshallah, kila Muislamu mwenye sadaka yake, mwenye kutoa support yake kwa ajili ya kazi ambayo tuifanya hapa, kazi ambayo washuhudia, uko na 100, 200, ngapi kwa ajili ya Allah, kwa simu Muislamu lete inshallah.
Barakallahu fikum wa jazakallah. Kila Muislamu inshallah taala leteni hapa tupate nguvu ya kwenda huku kurudi huku, at least tupate uzito wa kusafiri inshallah. Waislamu tufanye fanye haraka haraka, shilingi 100 ni 50 ngapi, lete kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kama ni kwa simu utaandika hii namba 0722 177 246, 0722 177 246, utakuwa imefika huku inshallah taala. Tusaidianeni kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu na si tupate wepesi wa usafiri wetu inshallah taala. Qur'an imetuhimiza kutoa sadaka. Hawa wanafanya wizi. Hakuna mahali popote Yesu asema watu watoleshwe waitiwe sadaka. Hakuna. Ukiona pastor anaambia watu toa, ni wizi huo.
Wewe sema sisi ni kina nani?
Unajua ni pastor yule akona kanisa sana haribu. Na haribu.
Wewe sema sisi.
Wakristo msitoe sadaka. Hakuna mahali Yesu anasema toeni sadaka. Ule ni pastor ule.
Si
Haya, kwa hivyo inshallah nashukuru kwa ajili ya muda wenu. Inshallah taala mada ya leo imefahamika. Tumefahamisha mada ambayo uwezo ambaye Allah ametuwezesha na mwenye kuelewa ameelewa, na mada ya kesho tunaitangaza sisi because hii walitangaza wao. Mada ya kesho.
Tangaza.
Mada ya kesho. Mada ya kesho. Vitabu ni wewe, mada ni sisi tunatoa nafasi yetu. Wacha mambo yako. Mada ya kesho. Sabato ni siku gani? Siku ya Sabato. Kwa sababu Waislamu wanaabudu leo Ijumaa, nyinyi mnaabudu kesho, Wakristo wengine wanaabudu Jumapili. Sasa siku ya ibada ni ipi? Ama unasemaje Wakristo Waislamu? Tufahamu ni Ijumaa, ni Jumamosi au ni Jumapili? Lakini sisi Waislamu, sisi siku zote Waislamu tuko msikitini. Hivyo tunangojea Jumamosi.
Hiyo umeishiwa kabisa hiyo.
Kwa hivyo mada ya kesho ni siku halisi ya ibada ni ipi? Ni Ijumaa.
Umeishi.
Ni wewe nyamaza nawe. Wewe pastor na nini wewe?
Toka.
Pepo mbaya. Tuko pamoja, mada nimeshatangaza. Sabato, Ijumaa, Jumamosi, siku halisi. Kwa maana hawa wanashika Sabato, wanaamini Jumapili mnaenda motoni. Ndio kiama hicho.
Wameelewa.
Yaani kesho usikose kufika Mkristo. Kama ni wa Jumapili, usikose, ndio usikie makufuru ya jamaa. Hawa ni makafiri wakubwa.
Wacha uchochezi, toka hapo.
Wewe ni sifa hiyo, si matusi, ni sifa. Ukafiri ni mtu aliyekufuru, ama sivyo Sheikh? Ukikufuru ndio kafiri. Ukiamini, mimi nilikuwa kafiri, nikasilimu, sasa ni Muislamu.
Peana mic.
Wewe ita ukithuku na kuma kaze.
Peana mic.
No, wewe na kama tika mbogija.
Sisi imekushinda sasa. Sisi imekushinda, unashinda kuongea nini?
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna andiko hata moja ndani ya Qur'ani Mkristo ni kafiri, hakuna.
Hakuna.
Qur'ani inasema Wakristo ni